Ndugu yetu, umeniuliza swali tete sana katika kipindi hiki, kwamba unataka tupate nasaha kwa mtu anayechokozwa, kwamba mtu anafanya shughuli zake vizuri, lakini kuna watu wanamchokoza chokoza. Nasaha zangu ni kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kusalimika katika kipindi hicho cha uchokozi. Nazo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitufahamisha kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Anatuambia Allah, haviwezi kuwa sawa hata siku moja, wema na ubaya havifanani. Sasa akatupa mwongozo, kwa kuwa vitu viwili hivi havifanani, wema na ubaya, akatuambia ondoa ubaya kwa wema, ondoa ubaya kwa wema. Sasa kama umechokozwa, njia ya kuondoa ubaya kwa wema, usilipe uchokozi. Wewe kuwa mwema kwa aliyekuchokoza, ongea kheri kwa mafundisho ya Mtume au nyamaza. Kwa mtindo huo, yule aliyekuchokoza kuna siku anaweza akajirudi na akaja kuwa ni mtu mzuri kwako na kwa wengine, akajifunza kitu kutoka kwako.